Jameni, jameni, mbona malimbuko haikwake tena kubatu ya Mungu? Sadaka cha kumi inaanza kwa sa vile kubembelezwa. Tusisahau ya kuwa kuna siri ya ajabu katika utoaji. Hizi siku shetani ametia watu wake mahali na mahali ili kudanganya watu, ili kupofusha macho ya watu, ili kufunga masikio ya watu na kuwadanganya eti msiko mnatoa cha kumi, msiko mnatoa sadaka, ni ya wachungaji, ni ya watumishi wa Mungu. Anajua siri iliyo ndani ya sadaka. Sadaka inafunguaka vitu vya mingi sana vyenye hatujui hata. Tusichoke kutoa sadaka. Tusichoke kusaidia masikini na mayatima, sawa sawa na vile baraka za Mungu anatupatia, tusichoke kuyafanya jameni. Sadaka, cha kumi, cha kumi yani moya, moya ya kumi na malimbuko. Tukumbuke zamani, zamani sisi tungali wadogo, wazazi wetu walikuwa wanatoa malimbuko, walikuwa wanabeba malimbuko kwa kanisa. Ishakuwa je? Tumeibiwa zamu. Watu wa shetani wanajua siri iliyo katika utoaji, baraka zilizo katika utoaji, namna gani roho ya Mungu Baba wa mbinguni inakuwa inafurahia wale ambao wanaotoa kwa moyo mkunjufu. Tusiibiwe zamu. Shetani amekwisha kututendea kwa akili jameni. Mungu atusaidie sana. Ilikuwa tukuwahimiza tusisahau tuliyoyafunzwa mbele, sababu siku hizi vitu vimeharibika. Bwana wabariki. Ni mwinjilisti Mama Mireille Mitamba Kyombo Nyamakyo.